Well, Tanasha Donna Oketch ametupostia picha akiwa yeye na bibi yake. Huenda ameamua sasa kuanza kuwa expose ndugu zake kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ni mambo ambayo Tanasha huwa hayafanyi mara kwa mara, kama tunapoona kwa baadhi ya mastaa wengine. Huwa familia zao nyingi tunazifahamu kwa namna moja ama nyingine, na utakuta unamfahamu baba yake, utakuta unamfahamu mama yake, watoto wake, ndugu zake wa karibu na mambo mengine kama hayo. Lakini Tanasha Donna mara nyingi sana akipostigi ndugu zake na akasema kabisa huyu ni mdogo wangu, huyu ni aunti yangu, huyu ni nani, watu wengi sana wanakuwa wanafarijika kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi sana wanakitamani kukifahamu, hasa ufamili wake. Sasa ameposti picha ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii na watu kuitafsiri tofauti na hatimaye kumfananisha yule bibi yake Tanasha Donna kuwa yani anafanana na Zarina Hassan. Jamani, sasa ni jambo ambalo nahisi ama kwa upande mwingine, kimtazamo mwingine, Tanasha Donna hajapenda kabisa, kwa sababu unaposema hivyo alafu vitu ambavyo vimezungumzwa ni kutoka kwenye zile Instagram page za mafansi wa Tanasha. Kwa ni jambo ambalo ni kama linataka kumgombanisha Tanasha pamoja na Zari, na tunafahamu kabisa ni watu ambao hawana uadui wowote. Sasa nimekuletea hili ili uweze kujua ni kitu gani ambacho kimezungumzwa kutokana na hili. Yeye Tanasha Donna aliposti tu kupitia kwenye Insta story yake, lakini kuna hizi page za Tanasha Donna, kuna Tanasha Donna Tweet na Tanasha Donna Nation zilireposti, unaona, na vikaandika vitu design fulani hivi kama kumfananisha yule bibi yake Tanasha Donna pamoja na Zarina Hassan kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu bibi yake Tanasha Donna, kama unavyofahamu kwamba unapoita mtu bibi, jua kwamba yani bibi nayo lina heshima yake. Ni bibi ambaye amekuzalia mkubwa wako. Yani huenda labda ni bibi, kwa sababu hapa umuita bibi, huenda ni bibi yake mzaa mama, unaona, ama ni bibi yake mzaa baba yake, huyo yote anaweza kawa bibi. Ama ni bibi tu katika ndugu zake humo, katika undugu ndugu tu amejikuta yuko na bibi kama huyo, lakini hatuwezi kujua, labda ni mtu tu ambaye yeye mwenyewe anapenda tu kumuita bibi hata kama hana undugu naye. Lakini kitu ambacho kimepelekea watu wamfananishe na Zari ni kwamba jina ambalo Tanasha Donna amempa bibi, alafu ukizingatia umri aliyokuwa nao hauendani na bibi ama muonekano wake. Unafahamu bibi mpaka kuitwa bibi lazima kuna vile viashiria ambavyo unaona kabisa kwamba mtu umri umeenda, labda kidogo ameshaanza kuzeeka zeeka, mashavu yameanza kushuka na vitu vingine, lakini bibi huyu anaonekana ni kwamba bado kabisa ni bibi kijana. Sasa watu wanakompea umri wake yeye yule bibi namna ambavyo anaonekana pamoja na Zari, kusema kwamba mbona wanafanana, ina maana moja kwa moja hapa ni kama mtu unamuita Zarina na yeye ni bibi ama ni vipi? Unajua utani mwingine wewe ni utani wa ngumi. Wamefanya hivyo kupitia, ngoja nikianza na Tanasha Nation. Waliposti hiyo picha ya Zarina, I mean kumradhi, picha ya waliposti hiyo picha ya Tanasha Donna akiwa na bibi yake, then wakaandika bibi yake Tanasha kazua gumzo, kumbe amelingana na Zari bana. Unaona, yani ni kwamba baada ya kuposti sasa watu walicomment wengi sana kwenye zile posti za kwamba oh, mbona huyo bibi analingana na Zari, mbona anafanana na Zari. Huyo hapa alisema bibi yake ni rika moja na Zari. Mwingine akasema sasa huyo na Zari rika moja, ni vile huyo hafanyi mafilter na maedit na habadilishi manywele bandia na kope bandia, ni mrembo. Comment hizo namna ambavyo wana comment, yani wanamfananisha na Zari kwamba bibi yake ni rika moja na Zari, namna ambavyo ni sawa ni bibi, lakini muonekano wake unaona kabisa kwamba ni kama anaendana na Zari. Sasa umri wa Zari hata miaka 50 haijafika. Sijajua huyu bibi wa Tanasha anayemuita bibi yuko na umri gani, au tu maana nimekuambia mwanzo mtu kumuita bibi sio lazima afike ule umri ama au amekuzalia mama yako ama baba yako ama kuzalia wale wakubwa zako kwa namna moja ama nyingine. Yani inakuwa ni hivyo, inatokea tu mtu mpaka kama mimi kuna watu ambao nawaita bibi na babu, lakini ukiwaangalia kweli si wazee. Yaani kuna ule undugu ndugu tu unajikuta naambiwa huyu ni bibi yako. Unaona, huyu ni mamako mkubwa, huyu ni shangazi yako. Ni vile tu tunashindwa kuelewa. Kwa hiyo namna ambavyo limetokea hili jambo, watu wanasema bibi yake na Tanasha Donna amefanana ama ana muonekano ama ni rika moja pamoja na Zari. Sijajua amefikiria kitu gani. Lakini huyu the way alivyofanya ni kwamba alimreposti. Unaona, huyu Tanasha Donna alizungumza kwa habari ya kwamba bibi yake Tanasha Donna kazua gumzo, kumbe amelingana na Zari, alafu akasema sijasema mimi lakini so nahitaji ulinzi. Akaendelea kusema nitafutieni picha ya Zari Ambayo haina filter. Kuna hizi aliandika hapa kuna $200 za chap chap hapa. Kwa anataka kucompare picha ya Zari ya filter ambayo haipo kwenye editing alafu wamfananishe na huyo bibi mwingine. Je, ni kweli kuna uwiano hapo ama ni vipi? Unaona? Lakini pia kuna posti nyingine ambayo huyu Tanasha Nation aliposti pia, unaona, akiwa huyo bibi pamoja na Tanasha, akaandika Tanasha Donna akiwa na bibi yake, emoji comments on. Watu wakasema rika ya Zari kabisa huyo bibi, unaona. Mwingine akacomment akasema luck to have bibi, what a wonderful family, live you both ama love you both, unaona. Mwingine akasema rika ya Zari kabisa, unaona. Mwingine akacomment akasema looking beautiful your grandma same age na Zari, unaona namna ambavyo anaweza. Huyu mwingine akasema tuwekeeni na mama yake, yani anahitaji na mama yake pia awepo, mama yake na Tanasha Donna kwa namna moja ama nyingine. Sasa Tanasha Donna kama nilivyokuambia, yeye hakuandika vitu vingi, ila kwenye hao mafansi wake ndo aliposti vitu hivyo, na hivyo wameposti kutokana na kwamba kwenye upande wa comment watu walimcompare Zarina pamoja na huyo bibi kwamba yani ni watu ambao umri unafanya nini, ni rika moja kwa namna moja ama nyingine, sijui amechukua vigezo gani. Lakini pia ukienda kwa upande mwingine wa Tanasha Twitter, naye pia aliriposti kitu kama hicho, naye na ameriposti kutoka kwa Tanasha, I mean aliriposti kutoka kwa huyu Tanasha Nation kwa namna moja ama nyingine, akaandika tu bibi yake Tanasha kazua gumzo, kumbe amelingana na Zari bana, unaona. Naye aliriposti ile kutoka Tanasha Nation. Sasa kitu ambacho kimetokea mpaka anasema kwamba huenda Tanasha Donna hapendi kabisa kuonekana kwamba ana utofauti na Zari, kwa sababu kama ni watu ambao wanatumia jina lako ndo wanazungumza hivi vitu kumsema Zari, ni moja kwa moja utahisiwa kwamba ni wewe, kwa sababu hao ni mashabiki zako, ina maana ni watu wako. Sasa Zari, I mean, na Tanasha Donna hatujawahi kuona ugomvi kati yao ama kuna kitu ambacho kinafanya wawe wao maadui. Tanasha Donna ameenda mbali zaidi, huenda labda amewambia wale waweze kufuta zile posti, kwa sababu ukienda sasa hivi kwenye hiyo Tanasha Nation hakuna hizi posti ambazo nimezisoma. Lakini pia hata ukienda kwenye Tanasha Tweet hakuna hii posti ambayo nimeisoma. Zipo tu nyingine, picha tu ya bibi pamoja na Tanasha, lakini haya maelezo kwamba Tanasha Donna Zarina amelingana na bibi, sijui mara bibi yake Tanasha Donna azua gumzo kumbe amelingana na Zari, yani ni kwamba hakuna hizo posti, zimefutwa. Sasa kitu ambacho moja kwa moja kinakujia katika akili ni kwamba huenda labda Tanasha Donna hapendi ukorofi wa aina hii kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ndio maana labda amewambia waweze kufuta. Yani kuna ile hali fulani hivi ambayo kama wanatumia majina yako ina maana ni mafansi wako, unaweza kuwa control. Kwa labda akaona kabisa kwamba hiki si kitu kizuri, unaona, kwa maana kwamba watu ni sawa, mmeshangaa mbona bibi kalingana na Zari, mbona hivi kimepanda na kurudi, anaendana umri ama ni vipi? Lakini bora tenge baki kwenye comments ionekane watu wamefanya nini, wamecomment, kuliko wewe kuendelea kuweka zile chumvi chumvi ukafanya nini, ukariposti, inaonekana kabisa na wewe umechangia, alafu jina linaloonekana pale ni la Tanasha, na maana Tanasha pamoja na mafans wake wote wanachuki kwa Zari kwa namna moja ama nyingine, ama ni vipi? Kwa hiyo huenda Tanasha hapendi ukorofi, akawaonya kabisa kwamba wafute, na ndicho kilichotokea. Ukienda kwenye hizo post, I mean ukienda kwenye Tanasha Donna Nation, lakini pia ukienda, I mean kwenye Tanasha Nation na ukienda kwenye Tanasha Twitter, hakuna kitu kama hicho. Hizo posti zimefutwa. Sijaelewa ni kwa nini, lakini ndo hivyo, kwa sababu tangu tumeanza kumfuatilia Zari alivyokuja Tanasha kwenye mahusiano na Diamond, lakini pia ukimfuatilia yani wale maex zake wote wa Dai ni nani, Hamisa Mobetto pamoja na Wema Sepetu, unafahamu historia zao. Unapokuja kwa Tanasha pamoja na Zarina Hassan, hakuna jambo ambalo alishawahi kukorofishana, kwa sababu Zarina Hassan alishatoka kitambo sana kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, na Dai akakaa muda mrefu, ndipo akaja kumpata Tanasha Donna Oketch. Sio kwamba waliibiana, na sidhani kama kuna siku waliokorofishana kwa vijembe. Tumeona tu Zarina Hassan anakuwa na bifu na Hamisa Mobetto, kwa sababu unaelewa kesi yao jinsi ilivyo, as well as Wema Sepetu. Kuna issue nyingi sana ambazo zilitokea hapo, wewe mwenyewe unaelewa. Kwa hiyo unapokuja kwa Tanasha Donna kusema kwamba ni watu ambao wana ugomvi, labda ndio maana kwenye peji za kwenye mafansi wake Tanasha Donna wanamsema Zari kwa namna moja ama nyingine, labda ingekuwa hivyo, ingeingia akilini, lakini hatujawahi kuona mbaya yote kutoka kwa Zari wala kwa na Tanasha Donna. Anyway, Ndio maana labda yeye Tanasha Donna ameamua kufuta mzizi wa fitna ili asionekane kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wanaonyesha chuki kwa Zari. Kwako mtazamo wako ni upi baada ya hili watu kusema kwamba bibi yake Tanasha anafanana na Zari, lakini baada ya muda mfupi tukaona zile posti zimefutwa? Utadrop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.